Jamani, maisha ya Waislamu ndo haya. Sasa sisi kama tunayo sawa, kama hatuna haya maisha tubadilishe maisha, tuwe na maisha ya Kiislamu, tuwe Waislamu wa vitendo, sio majina na kujisifu. Sawa? Mimi nitaendelea kukusaidieni tu. Wewe unaona kama unanikomoa, wengine wanaona kama nishankomoa, au sio eh? Ah, hujanikomoa, nimepata zaidi. Nimepata zaidi. Aliyenipa hii kazi ananipa mshahara mkubwa sana. Sana sana sana. Tena wewe ukija mimi ndo nafaidika zaidi. Sasa wewe utaona kama ndo umepatia, kumbe unajitia shida bure. Haya, kipi unacho? Tushindane sasa. Mimi unakuja ukinipiga, maana ndo wasema nishampiga, au sio eh? Na wewe una nini? Shindaneni. Mimi nina mipesa. Au sio? Eh. Basi watakuja kukopa wao. Msije kuja mimi sina pesa eh? Ehe. Mtakuja wanakuja wengine, ustadhi basi, ustadhi nikopeshe 200,000. Haya, uje umwambie mtu basi subiri nitakufanyia mpango. Haya. Ukimwambia nitakufanyia mpango, maana yake yeye anaona ndo kushamwambia subiri nitakupa. Kumbe kumwambia nitakufanyia mpango. Sasa ole wako usije ukampa anuna. Kuna mama mmoja kaninunia mpaka leo anisemesha. Kwa nini? Alitaka nimkopeshe 200,000. Jamani mimi na 200,000 ziko wapi tu bara bila. Nikamwambia basi haya mama, subiri nitakufanyia mpango. Ndio utaratibu, mtu hata kama huna hutaki kumwambia kuwa sina, umwambie nitakufanyia, si ndio utu uzima ulivyo? Na ndio sunna na ndio mtume alivyokuwa, hamwambii mtu sina. Na anafanya mpango kweli, akifanikiwa anampa. Basi nikachelewa kupata. Alikuja siku nyumbani kwangu akaniambia, amwambia awaambia watoto nyumbani, mwambieni baba yenu mtu mzima hadanganywi. Huyo mama anamheshimu vo, na yeye ananiheshimu kwa kuwa sijampa nini 200,000. Pengine alikuwa nitukana kirohoroho, ataka anipe, nimpe anipige, alafu asinilipe. Wengine na wadai hawajanilipa. Na wadai wengine hawajanilipa. Na wadai watu pesa ninazodai mimi zinafika hata milioni 8 ziko kwenye mikono ya watu na sijalipwa, wala kuna anaonilipa. Akiniona nafanya hivi na mimi nafanya hivi, wanakuja wakikopa wengine. Sasa pesa si zangu. Unamwamini mtu, haya basi sawa, na pesa za watu hizi ngoja nikupe, hapiti tena. Ndio Uislamu huo. Alafu sisi ni salafia. Salafia kweli. Tunaelewana eh? Ehe. Kwa hiyo anasema fatarau min baina almu'minina min sifati al-asliya fihim wa taj'alu almujtami'i, na utakuwa mujtamaa wa Kiislamu, jamii ya Kiislamu, mujtami alislami, jamii ya Kiislamu kal usrati alwahid, itakuwa kama familia moja. Wal haqqu, na kilichokuwa cha sawasawa kweli, hata nyinyi humu msikitini mnaonekana pia hamna huruma, wala hamunipendi, wala ndo naanza na nyie, wala hamna maisha ya masahaba, si salafia chochote nyie. Mimi hapa nahangaika, nyie matochi mna mbona hamnipi? Ndo mapenzi yani haitoshi chochote. Hapa tu mfano mdogo huu. Nini? Wakorofi kama nini? Nyie mnatochi mmestarehe, mimi nahangaika hapa, kina nkeka hivi, kina nkifanya hivi, mtu wenyewe tokea hapo asubuhi sioni. Hebu fanyeni utaratibu bwana, mbadilike basi hata kidogo. Mwe Waislamu wa sawa sawa. Tuanze sisi. Sawa? Yarhamkallah. Wengine hata wasemi, manake hawana hata hiyo, si salafia. Ile mtu kumwambia mwenzake yarhamkallah hasemi, maana ananyamaza kimya. Simwambii chochote. Hatari sana.
Walhaqu, na kilichokuwa cha sawasawa, anna mujtama'an, hakika ya jamii, yaslu fihi, itakayo ndio yaslu fihi tarahumi ila hadhihi alhaddi, iliyofikia huruma yake kwenye mpaka huu, almujtami'in, hii itakuwa ni jamii iliyokuwa saidan haqa, ni jamii tukufu kweli kweli, jamii ambayo imefikia mahali hapa ikawa yale maisha yao wanaishi kama familia moja. Maana yake hiyo jamii imefikia mpaka wa juu na itakuwa ni jamii iliyokuwa tukufu. Tunafahamiana? Kwa hiyo jamii hiyo itapata manufaa, jamii hiyo itafanikiwa, jamii hiyo itafanya mambo yatakwenda vizuri. Sawa? Kwa mambo mawili tu haya. Sawa? Ukali kwa makafiri na huruma kati yao. Mawili tu, hatujashika mengine. Mawili tu. Kama tutayashika haya, basi tayari jamii yetu inakwenda kuwa jamii tukufu, jamii bora. Tunaelewana eh? Twende au?
Yakfi.
Yakfi. Basi tuachie hapo. Kwa kuwa na teta.
Kama pesa zipo tuje tutoke, mwisho ageuka kuna
Mtakuja kweli ati?
wahitaji sisi tutaka pesa.
Naam, kuna mtu hajaelewa?
Swala moja au mawili. Swala la kwanza kuhusu haki za binadamu tukachinja Mayahudi.
Eh?
Swala langu kwenye haki za binadamu tukachinja Mayahudi itakuwa vipi?
Haki za kuwafanya nini?
Binadamu kama tutaweza kuwachinja Mayahudi kwenye upande wa haki za binadamu vipi?
Eh? Ndo haki yao hiyo ati. Tena haki za binadamu vina ndio haki ya binadamu ndio hiyo, kumchinja Yahudi. Huyu vipi? Ukitafuta haki za binadamu, sawa? Binadamu, Yahudi si binadamu? Eh? Binadamu eh? Si watafuta haki yake? Au sio? Kuchinjwa. Yahudi umpate umchinje. Ndio haki ya binadamu hiyo. Umefahamu? Haya. Au wewe unazungumzia haki ya binadamu hiyo ya Marekani? Au sio? Haki ya binadamu ya Marekani ni usimchinje Myahudi. Ndio haki yake ile. Yeye kuua watu na kuwachinja na kuwasagasaga ndio haki yake. Hiyo ndio ya Marekani. Haki ya binadamu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala umchinje Myahudi. Sawa? Upo Mwarabu?
Nataka nipate ufahamu zaidi hiyo eda ya mtu ambaye amejivua kaja ya mwezi mmoja.
Naam. Huyo anza. Naam.
Nataka unipe elimu zaidi hiyo ya eda ya mwezi mmoja ya huyo mtu ambaye amejivua.
Basi mimi ndio maana huwa sipendi kupiga mifano. Lazima wataleta maswali. Ndio maana sipendi kupiga mifano. Lazima wataleta tu. Huwa ni mfano tu jamani. Eda yake ni mwezi mmoja, ni hedhi moja. Sawa? Ameachwa yuko safi. Akiingia kwenye period, akitoka ametaharika. Sawa? Ndio utaratibu kwa mwanamke aliyekuwa amejivua kwenye nini? Kwenye ndoa. Hiyo ndio eda yake. Labda nataka kujua kwa nini.
Nilikuwa tunataka kwenye hadithi, kwenye
Nataka kujua kwa nini iwe hivyo au si?
Naam,
au ushahidi wa.
dalili yake
Sababu ya mimi sipendi.
ndio moja kwa moja.
Maana unaanzisha somo jingine.
Mimi sipendi. Sababu ya mwanamke kuambiwa akae miezi mitatu eda. Sawa? Sababu tunajua. Sababu ziko tatu. Sawa eh? Sababu ya kwanza, kupata tahara ya tumbo, kwamba ndani ya tumbo hamna kitu. Tunaelewana? Ya kwanza. Ya pili, kupatikanwa majuto kwa wanandoa wote wawili walio achana, ili baadaye kupatikane rajiia. Tunaelewana? Ndio sababu. Sasa kila sababu ina muda wake. Tunaelewana? Kila sababu ina muda wake. Kujuta anapewa mwezi mmoja, kurejea anapewa mwezi mmoja, na kutahirika pia anapewa mwezi mmoja. Inakuwa mingapi? Mitatu. Tunaelewana eh? Sasa mwanamke amejingoa kwenye ndoa, kakupa mahari, umemwacha, si ndio? Hapa kuna kujuta na kurejea eh? Hapana. Ikiwa hapana, kinachoangaliwa ni kitu gani? Ujauzito, si ndio? Hedhi moja yatosha. Tayari? Hedhi moja inafanya nini? Inatosha. Mtu akiingia tu kwenye period akitoka, maana yake huyu hana nini? Hana ujauzito. Kwa hiyo mwezi mmoja ndio eda yake. Alikuja mama mmoja kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Rasulullah, mume wangu simchukii, dini yake, tabia zake, kila kitu yuko vizuri, lakini simpendi tena, sitaki kuishi naye. Sawa? Mtume akamwambia, je, unaweza ukarejesha mahari? Akasema naweza. Alimwambia, atarudina hadiqatahu, tamrejeshea kishamba chake cha mitende. Sawa? Aliolewa kwa kishamba cha mitende, ndio mahari aliopewa. Akasema ndio nitarejesha. Akamwambia rejesha. Mama akarejesha. Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwambia mwanamme, muache huyu, talikaha, muache. Au baadhi ya wanasema gharibha, mpe talaka. Tunafahamiana eh? Kisha akamweka eda mwezi mmoja, kwa sababu hakuna sababu ya kumweka miezi mitatu. Sitaki tena hapo eh? Kama kuna mtu asomesha fikia hapa, ngoje mje muulize eh. Swali jingine si hilo.
Iko moja imani.
Imani.
Tofauti kati ya imani na moyo. Ulisema hapo vipi hapo?
Vipi?
Imani na moyo. Nataka ufafanuzi.
Imani na moyo. Wataka ufafanuzi wa vipi she?
Kujua katika imani iko vipi na moyo uko vipi. Hapo tumetoa mambo mawili hapo.
Mimi sijataja hivyo vitu lakini. Au nimetaja? Nimetaja? Sijataja mie. Vitu ambavyo viko nje ya haya tuliyosoma ni kuanzisha mada nyingine. Ukianzisha mada nyingine unapoteza muda. Kuna watu wamepita hapa wanataka kuswali. Kuna watu wamekuja hapa hawataki kusikiliza darasa, wanataka kuswali waende zao, wakabe mapembe walale. Kwa hiyo unapoteza muda. Kuna mambo ambayo wakati mwingine mtu anatakiwa afuatilie mwenyewe kama mwenyewe muda wake, aulize apate kujua. Tunafahamiana eh? Sasa unafikiri tukizungumzia nini imani, nini moyo, itafika saa ngapi hapa? Hayo maswali bora utafute muda uulize wewe kama wewe, si maswali ambayo unauliza hapa. Ulize kitu ambacho tumekisoma ndio vizuri zaidi. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahi alazim.
Adada khalqi wa ridha nafsi wa zinata arshi wa midada kalimati. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun salim, alhamdulillahi rabbil alamin.